Oho, sema kimeumana. E bana, siku kadhaa zilizopita hivi au wiki kadhaa zilizopita kulisambaa listi ya wasanii 10 matajiri zaidi barani Afrika. Umeona, na kwenye hiyo listi ya wasanii 10 matajiri zaidi barani Afrika, jina la msanii kutoka Tanzania kwa maana ya Diamond Platnumz halikuwepo. Yani jina la Nasib Abdul Juma alikuwepo. Na tunakumbuka siku kadhaa zilizopita pia Diamond Platnumz alipokuwa akifanyiwa interview pale Wasafi FM alinukuliwa akisema kwamba yeye anajifahamu kabisa kwamba ni miongoni mwa wasanii matajiri zaidi Afrika. Umeona, na kuna baadhi ya wasanii wa Nigeria wamekuwa wakijifanya wana pesa, lakini yeye anafahamu kabisa kwamba mimi wale nawazidi pesa. Japokuwa wanajifanya tu kwamba wao wana pesa na wanajitangaza wana pesa, lakini mimi nafahamu kwamba nina pesa kuwazidi wao. Hiyo ilikuwa ni kauli ya msanii Diamond Platnumz alipofanyiwa interview pale Wasafi. Umeona? Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwenye hii list ya wasanii matajiri zaidi Afrika, wasanii 10, kweli jina la Diamond Platnumz alipo? Na tulimsikia akisema hivi, haiwezekani. So watu wengi wakawa wanatamani kusikia kauli kutoka kwa Diamond Platnumz baada ya kusambaa kwa ile list. Sasa rasmi Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amewachana Forbes, umeona, kutokana na ile listi ambayo ilikuwa ikisambaa sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Diamond ameposti picha fulani hivi 10 za mapozi tofauti tofauti na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: Forbes, next time Google me to know what I'm real worth of before putting me on your stupid richest African musician list. Umeona? So Diamond hapa amewachana Forbes kwamba Forbes, next time mjaribuni kunisearch ili muweze kufahamu kwamba utajiri wangu mimi ukoje. Umeona? Kabla hamjaniweka kwenye listi zenu za kipumbavu. So Diamond Platnumz amewachana Forbes kutokana na ile listi ambayo ilikuwa ikisambaa sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini habari nyingine kubwa kwa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa WCB Wasafi na mashabiki wa Diamond Platnumz ni kwamba Diamond alipokuwa nchini South Africa amelamba dili lingine, umeona, kupitia Wama Music, umeona, huko nchini South Africa ambao wanahusika na muziki. Sasa Diamond Platnumz kupitia Instagram yake pia ametufahamisha hilo, ambapo aliposti video clip akijipongeza, lakini pia kuwafahamisha mashabiki na watu mbalimbali kwamba sasa hivi ni officially kabisa amejiunga na Wama Music. Umeona, japo hajaweka wazi ni mkataba wa muda gani na vitu kama hizi hapo, umeona. Na hayo ni matunda tu ambayo amepata Diamond kwa muda mfupi ambao alikuwa nchini South Africa. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mwamba fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I